Leo tunampongeza mama yetu mpendwa Rais Samia Suluhu Hassan, mwanamke wa kwanza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Historia ya kipekee yenye nguvu kubwa ya kuhamasisha kila kijana wa Kitanzania. Alizaliwa tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 1960 katika kisiwa cha Zanzibar. Alikuwa katika familia ya kawaida sana, lakini alikuwa na ndoto kubwa akiwa msichana mdogo. Alitambua umuhimu wa elimu, uvumilivu pamoja na bidii. Elimu yake haikuwa rahisi, lakini hakuwahi kukata tamaa. Alianza kazi kama mtumishi wa serikali, kisha akasomea masuala ya utawala na maendeleo ya jamii ndani na nje ya nchi, ikiwemo katika chuo kikuu cha Manchester huko Uingereza. Safari yake ya kisiasa ilianza mwaka 2000. Aliteuliwa kuwa mbunge wa kuteuliwa na kisha kuwa naibu waziri. Mwaka 2010 alichaguliwa kuwa mbunge wa uchaguzi na kuteuliwa kuwa waziri wa masuala ya muungano. Mwaka 2015 Samia alifanikisha jambo kubwa. Alichaguliwa kuwa makamu wa rais wa kwanza mwanamke nchini Tanzania. Kisha Machi 2021, baada ya kifo cha Rais Magufuli, aliapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ilimfanya kuwa mwanamke wa kwanza kabisa katika historia ya Tanzania na Afrika Mashariki kuwa rais mwanamke. Funzo kwa vijana. Safari ya Rais Samia Suluhu Hassan ni mfano wa kuonesha kuwa haijalishi umetoka wapi, jinsia yako ni ipi, au una changamoto zipi. Ukiwa na malengo, maadili, bidii na uvumilivu, unaweza kufika mbali zaidi ya ndoto zako. Tanzania mpya inawezekana. Vijana msikate tamaa. Anzeni leo, tambueni thamani zenu, mnaweza kufanikisha makubwa.